Penzi ni hadithi za siku nunu, iwe kwenye furaha nyakati ngumu. Penzi ni mara zinishikwe pumu, nimekupenda we hashke majinunu. Usinifiche zalani baby ni chumu, mengine tuyafanye tukiwa rumu. Haki ya Mungu wala ukinizulumu, bombo kla nanyonga ndumu. Uwe sitaki nikukwaze, usinikwaze, mambo yakinikaba uniliwaze.
JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
E bwana, mambo vipi? Ni Tesari Baba Ujire, hapa ni JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe kitu ambacho inabidi ufanye kama hujashare kwenye mitandao ya kijamii kama vile WhatsApp, Twitter, inabidi ushare kote huko, utaona jambo la kiungwana sana. Na leo nakuletea kijana mdogo, si mwingine ni Mokiz. Tunapiga naye story hapa 1 2 3, na sio 1 2 3, sio tunaongea mambo mengi sana. Welcome sana my brother.
Poa.
Harakati zinasemaje?
Mzima.
Mbona mimoshi mingi sana, shida nini?
Ya kawaida blaza.
Au stress nyingi sana?
Oh, amna. Ya.
Ukiachana na jina ya Mokiz, kuna jina nyingine ambao labda umejiongezea hapo mbeleni au labda ni hiyo hiyo tu itaendelea kubaki hiyo hapo?
Kuna nyingine.
Nani tena?
Mr. Melody.
Mr. nani?
Mr. Melody.
Mr. Melody Masauti. Imetokana na nini baada ya kuona sauti imepenya sana, imezidi kupaa huko ndio kaona ujiite Mr. Melody au vipi?
Ya.
Nakupea nani hiyo?
Mwenyewe.
Mwenyewe tu. Okay, tuzamie kwenye swala ya muziki wako ambao uliufanya hapo nyuma, ngoma yako ya kwanza My Life, okay? Ukiachana hiyo ngoma kuna nyingine ambayo umeifanya hapo. Upo kimya sana. Ukimya wako unatokana na nini?
Ya kuna nyimbo nyingine nimefanya Dear God. Ya. Ya.
Na imeshakuwa out au labda bado ipo studio kwenye studio yako pale?
Na ina video iko K2 kama sijakosea hivi. Ya.
Sema tu ni watu vile hawana attention sana kufuatilia zaidi sana. Na ukiangalia My Life imefanya vizuri sana. Sijui kama wewe mwenyewe umeona hivyo vipi.
Ya. Ya.
Okay, tunataka kujua kwamba upo kimya sana. Tujue shida ni nini zaidi sana. Labda management ndio ambayo imekufanya labda ukae kimya kwanza, labda kuna kazi ambayo labda mnaiandaa tofauti na hiyo ambayo umeisema hapo. Hebu tuambie kitu gani ambacho kinaendelea.
Support ndo inanisumbua, ndo maana inamsumbua Mokiz kifupi. Lakini kama kuna support nzuri, Mokiz nitafanya kazi nzuri. Ya. Ya.
Okay, poa. Hapo nyuma ulikuwa na management ambayo alikuwa anakusimamia pale akiwa ni Juma Mboto pamoja na watu ambao wamekushika mkono kama vile akina Cheche, kama vile akina Amos. Hebu tuambie mchango mzima uko vipi hapo wewe kutokuwa karibu nao tena?
Kwanza shida kubwa ya nilisomewa na Juma Mboto, ya tulikorofishana kifupi ya mpaka akaamua kunitema. Baada hapo nikapata support ya kina Sadi Power. Ya Sadi Power. Badala hapo nikapata support ya kwanza hiyo nani ya Sadi Power, nilikuwa kwenye Family Music. Nilifanya nyimbo moja Family Music, nikapata support ya kina Mosi, Cheche na Zasta the Boss. Ya tukaenda nika nani nyimbo ya My Life video. Baada hapo nikatoa nyimbo ya Dear God audio, nikatoa na video. Ya
Okay, Dear Godi, nani ambaye amekusimamia kwenye hiyo ngoma yako ya Dear Godi?
maana kifupi ni Amos na Zasta.
Okay, wewe na Juma Mboto uko, yaani tuseme shida ilianzia wapi mpaka mkaja kuachana? Na tunajua kwamba mlifanya kazi nzuri sana, hii My Life ilikuwa ni ngoma kali ambayo imehiti, ilikuwa ni vizuri sana. Hebu tuambie mliachana kivipi mpaka kuja kufikia mmeachana? Labda kitu ambacho alikitegemea kwako, labda kutegemea labda vitu ambavyo amewekeza kwako, labda hakutegemea, labda au tuseme labda ametegemea vile lakini haijamlipa chochote kile.
Ya ila sema kuhusu mimi na Juma Mboto, ya na mzee Juma Mboto, kwa maana yeye ndo amenifikisha hapa mpaka yeye mnafikia kunioja hapa ni kupitia Juma Mboto. Ya kuna kipindi kulikuwa kuna sherehe 77 kule zone ya 14. Sasa nilipataga hela za kutosha. Ya sasa nikaenda kumwambia mzee wangu. Mzee akasema kwamba ya mzee wangu akaniambia kama wajipatie hela ndogo, waachie hizo hela uje hivyo hivyo. Sasa Mimi kipindi hicho nilikuwa bado sijielewi, kwa maana eti kama sijui ukisikia maneno ya mzazi utafika mbali. Ndio maana mimi nilikuwa nikimsikiliza pale sa mpaka nikafikia vile nikajikuta nikaja kujuta ya, kwa maana ile support ya Juma Mboto ilikuwa ni support nzuri sana ya.
Okay, baada ya wewe kuambia kwamba ukipewa kiasi cha fedha uachie, lakini ulizingatia ile neno au labda umeenda tofauti na maelekezo ya mzee wako?
Nilizingatia ya.
Sasa tunataka tujue zaidi sana, kwa vile unakula kona nyingi sana, hebu tuambie yani shida kubwa ilikuwa ni nini pale mpaka Juma Mboto akaamua kukutema? Wewe una kipaji mzee.
Ya shida kubwa ni kwamba maana kifupi kosa ilikuwa ni hiyo moja, lakini mimi ne kwenye kosa nilichangia kosa kubwa sana, kwa sababu nilienda nikimpelekea Juma Mboto maneno mabaya, sijui alinitapeligi ya, kwa maana nilikuwa nikifuata bado maneno ya mzee, lakini sasa hivi bado najuta nitapata support kama ile wapi, support ya kina Ratoni, support After All Brand
Na shida kubwa ilikuwa nini mpaka kusema kwamba sijui Juma Mboto amekutapeli? Ni labda ulikuwa unatafuta kitu kupitia tena management yako au labda shida ilikuwa ni nini?
ya ambayo ilinisumbua mimi ni maneno ya mzee wangu ya. Ningekuwa na Juma Mboto nisingekuwa na nyie hapa, kwa maana Juma Mboto alikuwa ashanifanyia connection nyingi, connection baadhi baadhi ya, lakini gesi nilivyofuata maneno ya mzee na mimi ya.
Okay, na labda watu walikuwa wanahisi labda Juma Mboto amekusupport kwenye ngoma moja ya My Life, kumbe alikuwa ni management ambaye alikuwa amejitolea kwako.
Ya support ya Juma Mboto ama support After All Brand, maana ilikuwa ikijitolea sana kwangu ya.
Yaani sema alikuwa anakusupport, yani alikuwa yani nje ya After Brand alikuwa amekusupport kule.
Ya alikuwa akinisupport sana, kwa maana aliniuliziaga kwenye After All Brand nichague msanii nani ambaye nitafanya naye collab ya. Mimi nikachagua Uzgenge, nataka nifanye naye collab, lakini baada ya hapo nikaingia studio sasa kwenda kuachia nyimbo ya My Life. Hiyo siku moja hivyo aliniulizia kama nikaingia studio nikaachia nyimbo ya My Life ya.
Lakini pia Faza ni mtu ambaye labda uwaga na anakushauri sana kwenye muziki wako, labda anakuambia nini fanya fanya hivi nini ili kufikia malengo yako.
Da, hapana.
Anakuwa anakupinga sana.
Hiyo huwa anishauriaga, lakini mimi mmoja blaza, ukisikia mtu ni msanii huwa ana akili nyingi sana, alafu ana malengo. Unajua mimi ni mwanaume, mimi sio mwanamke. Maana nitaikaa chini nitafikiria, nifanye hivi nitafika sehemu fulani, nifanye hivi nitaenda hapa ya. Kwa hiyo nafikiria sana ya.
Okay, pia ukiangalia umri wako bado mdogo, lakini wewe wanakuandikia au labda wewe unatunga peke yako?
Ya mimi huwa naandika ya.
Wewe unaandika kweli?
Ya mimi naandika bro.
Lakini pia kwenye uandishi wako labda wewe unatumia labda kilevi chochote kile labda, au labda unatumia bangi labda kwa sababu ya kupatia muda au mzuka nini au sio?
Hapana. Na sidhani kama nitatumiaga.
Sasa mbona kuna watu ambao wanasema labda kutumia bangi huwa inampatia mtu muda wa kuandika, maneno yanakuwa mengi sana hivi. Ni uongo labda havihusiani chochote na uandishi?
Ya kufuatana na kila mtu. Mimi gisi niko hapa, utakuta na kunywa zangu soda napata mdi ya, kuna mwingine akinywa Sapora anapata mdi. Kwa hiyo watu tunatofautiana. Wewe unaamini hapo una kazi yako itakufikisha sehemu fulani, na mimi naamini na kazi yangu nitafika sehemu fulani. Ya ndio kama hivyo, lazima upate mudi ya kupata ile nguvu ili ufike sehemu unapoelekea. Ya.
Okay, pia tuzamie hapo hapo kwamba kufuatana na baadhi ya kazi zako ambazo umeshawahi kuzifanya, yani kwamba wewe mpaka sasa hivi wewe unajionea wapi hapo mbeleni?
Ya Mungu akibless naamini mambo yatakaa sawa, kwa maana kuna vitu bado navipanga panga na viandaa. Si unajua tena Mokiz kama Mokiz. Ya kuna vitu bado naviandaa. Masiku hizi hapa mwezi huu mgao ukiisha, naamini sitakuwa na nyie tena.
Wapi safari inaelekea wapi moja kwa moja hiyo?
Utajua. Ya utajua.
Kikazi zaidi sana labda ni unaenda kuangalia tu, unaenda kufanya visit kule ambako unaelekea.
Utajua brother, usifikirie sana. Ya.
Kwa hiyo andalia mashabiki zako kitu kizuri sana.
Ya. Kwa maana nimekuibia siri kidogo, siri ya Mokiz.
Ya, Mokizi alikuwa na connection moja, alikuwa anapenda make kuna mtu alikuwa akimwitia watu wa Ayo TV hapa waje kumhoji Mokizi, lakini kufuatana na mazingira itachukua gharama sana. Mokizi bado ya,
Sasa kwa nini sasa kutaka labda wewe uifuate nani Ayo TV kule moja kwa moja? Na alikuwa nani ambaye alikuwa anataka labda Ayo TV kufuata hapa?
ndio maana nimesema mgao ukiisha sitakuwa na nyia.
Kwa hiyo tuseme kwamba harakati moja kwa moja mpaka millardayo.com pale moja kwa moja.
Ya,
Una connection kubwa sana au sio?
hamna blaza.
Sasa unasema kwamba unahitaji support, ni wakati connection zako ni za kwenda mambele. Kwa sasa kwa nini sasa unasema bado unahitaji support? Ni support aina ambayo unahitaji wewe?
Ya, unaona ni blaza, huko ambapo ninapokwenda kuna mawili, nifanikiwe nisifanikiwe. Ya. Ya.
Unaambia mashabiki zako kwamba support ya aina yoyote ile, au sio?
Ya. Ila nikipata support nzuri mimi nafanya kazi, hata hapa nafanya kazi, nikienda mjini nafanya kazi vizuri. Ya.
Unahitaji management ambayo iko vizuri sana, ambayo inakusimamia fresh nini, ambayo haina mambo mengi sana.
Ya.
Okay, hivi una mpenzi kweli?
Hapana.
Kwa nini una mpenzi?
Angalia umri kaka.
Okay, ikitokea umepewa tunzo umkabidhi msanii yoyote wa hapa Camp, ungemkabidhi nani?
Msanii wote hapa camp ningemkabidhi nani? Follow.
Kwa nini Follow?
Kwa maana hapa kuna wasanii baadhi wanaojielewa sana hapa camp. Yeah.
Kama Follow vile.
Maana tuseme Follow au Sam.
Ndio.
Yeah.
Lakini pia ungetamani kuingia True Music pale?
Ningetamani lakini sio kwa sasa.
Kwa nini sio kwa sasa? Labda unaona labda mambo yako labda yataingiliana mambo mengine, au sio?
Yeah.
Lakini nitakuwa nimekusaidia, hujatoa sababu kwa kweli.
Ah, amna blaza. Sema kufuatana na mazingira yenyewe kwanza mtu inatakiwa afikirie. Yeah. Msanii kama msanii, kwa maana sio kila fasi utaenda tu. Ah, nikapenda msaidie support, kama kuna uwezekano niingie kwenye kundi lenu. Hapana. Hapo ukikosa uende ingine fasi. Watu mwisho wa siku watakuja kudharau. Ya, watakuja kudharau mpaka utajikuta wa bure, mpaka hata kufanya mziki utaweza kweli.
Okay.
Utaweza ya, lakini hautakuwa na ile nani sana, kwa maana watu wengi watakudharau ya.
Okay, ni msanii nani wa hapa Camp ambaye ukikutana naye labda waga mnashauriana naye moja mbili tatu kuhusu swala la kimuziki?
Wapo wengi tu wakinishauria mimi kama mdogo wao.
Na labda waga unawapea idea, labda unajua brother ni hivi ni hivi, labda unaweza ukaua ukiitumia hii idea hapa itakuwa imeua sana.
Mi kuoa.
Kuua.
Ah. Ya, wapo sana.
Wapo sana kama nani ambaye labda kwenye ngoma yake labda ilifanya vizuri lakini wewe uko umeongeza idea pale.
Mlodi.
Yule ambaye anaimba kama Ibra hivi.
Ya,
Ngoma yake gani ambayo labda wewe uliwekeza madini yako pale ukamshauri kitu pale na kitu kikakaa kwenye nafasi yake?
ya, kuna moja nyimbo yake mpya hivi inaitwa sijui nini hapa nimesaulika. Alifanya nyimbo na mmoja demdemu hivi. Ya. Iko MK7 kama sijakosea.
Okay, kama nakumbuka kwamba ilikuwa ni kama siku fulani ambayo tulikuwa tumeelekea location kwenyewe kule. Okay, unajua mashabiki wamekumisi sana ndugu yangu. Ya, ni kwamba ungeangalia labda hata ka kionjo fulani ambako labda ungewapea muda mrefu sana upo kimya sana, hawajawahi kuona labda ukiimba live. Labda ungeimba hata kionjo kidogo labda kusikia. Chukua mic, mimi nakuachia mic leo.
Blaza.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.